Moja kwa moja kutokea uwanja wa Bwawani, kijiji cha Buhoro. Mtanange umemalizika, mechi kali kabisa, mechi ya kufunga hatua ya makundi. Ilikuwa ni mechi ambayo imewakutanisha kati ya Africa Lion na Mnarani FC. Mechi imekamilika kwa Africa Lion kupata ushindi wa mabao 5-1. Nitaongea na kocha wa Africa Lion nimsikie baada ya kupata ushindi huo mnene ambao umemwezesha kuingia kwenye hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Coach, mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Mara ya mwisho nilizungumza na wewe baada ya kupata ushindi wa goli 1 dhidi ya Homeboys. Ushindi wa leo wa goli 5-1 ni kwa namna gani umekupa ujasiri kuelekea kwenye mechi zingine ambazo itakuwa ni hatua inayofuata, hatua ya robo finali?
Kwanza nilicholia nacho ni pointi. Pointi tatu muhimu. Hayo magoli ni jambo la ziada tu. Ni jambo la ziada na natumaini kikosi hiki nitakipeleka mbele. Na kwa kikosi hiki nilichocheza nacho, waongeze juhudi. Waongeze juhudi, wako vizuri. Sio mbaya, wako vizuri.
Mpinzani wako alikuwa mwepesi hasa sehemu gani mpaka ukapata ushindi huo mnono wa magoli 5?
Siwezi kusema alikuwa mwepesi. Alikuwa mgumu, alikuwa mgumu sana. Pamoja na matokeo niliyoyapata, ila siwezi sema kwamba alikuwa mwepesi.
Umefanya maboresho gani ambayo yamekupelekea kutoka kwenye ushindi ulioupata wa bao 1 mpaka kupata goli 5 zaidi?
Kikubwa tu ni mazoezi. Mazoezi ndo nimefanya hivyo, na wachezaji wangu wameweza kuattack ball na wamefanya vizuri. Hivyo tu.
Okay. Unawaambia nini sasa wale ambao walikuwa wanaikatia tamaa African Lion kwa ushindi mwembamba ambao ulipatikana kwenye mechi iliyopita?
Siwezi sema kwamba waliikatia tamaa timu yangu, isipokuwa waliipa support. Hakuna aliyekatia tamaa Africa Lion isipokuwa waliongezea support, ndio maana umeona uwanja umejaa kwa ajili ya timu ya Africa Lion.
Tutegemee nini sasa? Tutegemee kuiona katika viwango gani Africa Lion kwenye hatua inayofuata?
Ni Africa Lion kwa ubora wake wataongeza juhudi na watafanya vingi vizuri zaidi ya hivi hapa ambavyo mmeviona leo. Hivyo tu.
Neno moja kwa mashabiki wa Africa Lion.
Naomba support kwao. Naomba support tu hivyo. Naomba kampani yao kila napoelekea, kila nitakapopangwa na imani nitatinga. Hata huku sikutarajia kwamba nitafika huku, ila nimefika kwa uwezo wa Mungu, nimekaribia mpaka huku Bwawani ambapo yalikuwa sio matarajio yetu kuchezea huku, kwa sababu sisi tulitarajia tutachezea kule na game litapigiwa kule. Hivyo siwezi sema kwamba mashabiki ni wakatishe tamaa, hapana. Tunaweza tukapangiwa kesho kutwa kwamba elekea hata wilayani au mkoani, tutafika. Niombe support yao na kampani yao tu, washabiki wangu, asante.
Uwanja wa ugenini huu wa Bwawani huku Buhoro ni kwa namna gani ulikuwa changamoto kwa wachezaji hata kwako wewe mwenyewe kisaikolojia?
Siwezi sema kwamba Bwawani ulikuwa ni uwanja mbaya, isipokuwa tu ni mzuri, umetulia, ila vumbi tu basi, hicho hakuna kingine. Boli imetembea ila tu vumbi. Vumbi, hamna nyasi kabisa hapa. Asante.
Basi tukutane hatua nyingine.
Asante sana.
Shukrani sana.